What's up? Karibu tena kwa mara nyingine tena, this time once again, karibu kwenye Gossip Table.
Yeah.
Po, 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 po. Maombea ni mengi.
Na kila siku vitu vinatoka vipya, unajua eh. Yaani sisi hapa tunadili sana na umbea, udaku. Kwa hiyo tukiona kitu kipya, umbea mpya tunakuletea mtazamaji wetu.
Sasa subiri subiri utiwe mbaroni wewe. Ushakutiwa mbaroni wewe.
Kisa nini? Yaani umbea ndo unanifanya mimi pipipi na nenepa, umbea ndo unanifanya mimi natamba mjini. Bila umbea mimi siwezi kuishi.
Au sio?
Kwa umbea ndo kila kitu kwangu, ndo ajira.
Haya. Pipipi, wewe una miaka mingapi kwanza? Tuanzie hapo. Una miaka mingapi?
Nimesema miaka yangu ile halisi au unajua siku hizi tuna miaka mingi.
Haya sasa, zamu ya mishangazi kupunguza umri ndo hapa sasa. Wewe una miaka mingapi? Twende tu direct.
Basi na miaka 28.
28. Serious? Hujapunguza miwili?
Sijafunga.
Usikute umepunguza miwili bwana. Eh?
Kwani sana miaka 30?
Hey, inaweza kawa una umri wa kuwa mbunge, diwani.
Hapana. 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 Mimi bado mtoto mtoto kama ilivyosema Sara, mimi na miaka 12.
Ah. Watoto wadogo, watoto wa juzi tu hapa.
Bado kwa hiyo bado mdogo mdogo, mchanga mchanga.
Angalau usije ukatoa siri. Usitoe siri za kambi bwana. Watoto wanakaa wana tabia kutoa siri za kambi. Usitoe siri za kambi. Karibu sana kwenye Gossip Table, ewe mtazamaji wa 69 Media.
Yeah.
Mimi naitwa Ali Adabu 13.
Ndio. Naitwa the only one Pipipi.
Yeah, sasa leo tumekuja na hii mada ya umri. Hii mada bwana ime take over kinoma noma huko mitandaoni.
Ndio.
Watu wameongelea sana like huyu bwana akafanya hivi, umri wake kaudanganya, kashusha miaka 7 au kashusha miaka 8.
Yeah. Ndio.
Kuna watu wana umri mrefu lakini ukiangalia sura zao na miili yao mashallah wana dongo fulani.
Kweli. Bado. Ai, sura na mimi naenda kweli kuna watu hapo kama ukimwangalia Zari the Boss Lady, ule umri umeenda.
Kuna watu wana dongo nzuri. Zari.
Lakini ukimwangalia yeye, ukimwangalia Jide Komando, unaona Bado.
Yuko vizuri yani, ana bado. Komando kweli, yeah.
Lakini kuna wengine sasa ukiangalia sura na umri vinapishana.
Yani vitu unrecognizable, havikai sawa.
Haviendani. Yaani sura imechoka ila umri bado. Kwani uongo?
Yaani unataka kuniambia kuna watu wana umri mdogo, sura ijigo.
Sura zimeenda. Ndio, kwani uongo? Wewe ukimwangalia kama Suzibali.
Bwana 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 bwana. Pipipi.
Tuongee ukweli.
Pipipi bwana. Pipipi, Suzibale unajua unamjua mambo yake bwana. Hana dogo.
Ndio kwa.
Kwa hiyo kuna Suzibale kafanyaje?
Yaani umri wake sio mkubwa ila sura vimepishana.
Mambo kwa ushahidi. Mambo kwa, unasema Suzibale kafanyaje? Twende. Suzibale kafanyaje vipi?
Yaani tunasema kwamba sura yake na umri wake vitu viwili tofauti. Yaani sura yake imeenda. Unaweza ukasema ni kwamba ni mtu ambaye ana miaka mingi. Umeona? Lakini bado umri wake bado haujafika kwenye ule umri ambao sisi tunamzania, kumbe sio.
Sawa, mambo kwa ushahidi nayo hapa. Tukasema wao mlikuwa wote, aliongea yeye na adabu, kamsema yeye Suzibale.
Sasa tunaongea ukweli.
Na mimi nawaahidi siku moja Suzibale tutakuwa naye hapa, alafu hichi kitu mimi nitamwambia. Nitamwambia kabisa. Na bwana Suzibale, Pipipi alisema wewe sura yako ya mwaka 80, sura yako imeshuhudia vita vya pili na vya kwanza vya dunia. Sura yako imeshuhudia Marijani Rajabu akiwa kwenye ubora wake. Sura yako imeshuhudia dongo mbili za Tanganyika na Zanzibar zikichanganywa, lakini umri wako ni wa Mario. Hivyo nitavisema bila shaka, nitavisema.
Ndio. Kwani uongo?
Sasa
Tunaongea ukweli, kwani uongo?
kwa hiyo wanakuambia
Mbona kwa Zari hujabisha? Mbona kwa Zari hujabisha?
Azari mimi si unajua mimi na mambo yangu.
Aha.
Kwa hiyo
Tunaongea ukweli jamaa. Kuna wengine wakisema kweli miaka yao unafanya hamna, umetudanganya. Unaona?
Yeah.
Lakini kuna mwingine yani anakwambia kabisa mimi miaka yangu midogo ila sura ukiangalia unamkataa, lakini kumbe ni uhalisia. Unajua maisha. Yaani mtu unaonekanika mzee kutokana na maisha unayopitia. Unaelewa?
Na maisha yanakupiga kibao.
Yaani maisha yakikupiga hata ngozi yenyewe inakupiga.
Inakupiga.
Lakini maisha yakienda hivi.
Vyote vinaenda hivi.
Sasa kama Zuzuba akipata maisha kama Zari yale, unafikiri sura inakuwa ile?
Wow, una uhakika?
Sura ngombe itang'aa ile, nakwambia makunyanzi manini usoni atatoka.
Una uhakika kama una uhakika sura itang'aa kweli vipipi?
Ndio.
Oh, haya.
Ndio.
Sawa bana, kwenye swala zima la umri, mwanadada mrembo kabisa Feza Kessy, kama tunavyomjua sisi tunamfuatilia kitambo sana Feza Kessy.
Ndio.
Mimi moja kati ya watu namfuatilia sana kwa sababu ya vile muonekano wake ulivyo.
Ndio.
Mambo yangu napenda sana Feza Kessy alivyo.
Muonekano wa size lakini Ni muonekano wa saizi tuseme.
Sasa
Ulikuwa unampenda toka kipindi kile anaimba ile nyimbo ile na Rayvanny anaimba ile nyimbo yake.
Inatafuta kiki.
Alikuwa vile.
Sasa ndio wewe umesema mwenyewe hapa, lakini mtu ukiwa na hela mambo yanabadilika au
umesema kwamba ni mtu ambaye unamfuatilia sana. Saizi useme kwa saizi Feza Kessy mimi adabu ndo namfuatilia. Sio kwa zamani.
Mimi naweza kumfuatilia tangu yuko Big Brother. Yuko Big Brother mimi namfuatilia Feza Kessy.
Sawa.
Sasa Feza Kessy bwana, kwenye moja interviews ambazo tumezipekua pekua huko ndani tumeziona.
Ndio.
Kaulizwa na miaka mingapi? Akasema na miaka 33. Lakini wakati ameanza kuulizwa, njia ya Mungu anasema ni fupi mno.
fupi
Akaanza kusema na miaka 30, yani kama kama alikuwa anaitafuta, anaidownload, yani anaipakua.
anaisikilizia,
Lakini sasa tukaja kwenye Wikipedia, sehemu ambayo hawa mastaa hawa taarifa zao zipo zote.
Wapi?
Wikipedia, Google ukiandika pale, ukimsearch star, taarifa zake zipo. Alafu hizi taarifa huwa zinatolewa kwenye sources za ndani kabisa, ndo zinawekwa pale. Sasa kwenye Wikipedia pale ikaandika jina lake ni Feza Tadei Kessy. Kazaliwa Agosti 24 mwaka 1988, umri miaka 36.
Mitatu hiyo kaichinja.
Age go.
Mitatu kaichinja.
Age imemtupa mkono.
Na kwa nini saizi jamani sisi wadada hatujikubali? Kwa nini? Unajua dada wengi saizi wanapunguza miaka.
Wengi sana, wengi sana.
Alafu kitu ambacho mimi nimekuja kugundua. Wengi saizi sana wanajifanya watoto wa 2000.
Wengi sana.
Wengi, yani kila mtu ukimuuliza 2000.
Wengi sana.
Kila mtu ukimuuliza amezaliwa 2000. Sasa tunajiuliza yani mwaka 2000 huu yani imekuwaje kila mtu wa Yani mtu akiona 2000 hawezi akaongea, watu watamnaniliwa, watamnukuu vibaya, anakimbilia 90, 95, 96 mpaka 98.
mpaka 2000?
Maanake kuna mtu hapa amesherehekea birthday juzi juzi tu hapa. Akasema amezaliwa 98.
Nani?
Malkia Cute.
Bwana.
Amesema amezaliwa 98.
Pipipi Malaika Cute 98.
Yeye mwenyewe kasema nimezaliwa 1998.
Hivi.
Akwambia yeye 98.
Hivi.
Ila tu eti ana mwili.
Hamna bwana.
Umeona?
Mimi nakataa.
Sasa mbona unakataa?
Mimi nakataa bwana.
Mbona unakataa kama mzaliwa 98?
Watoto wa 98 si tunawaona huko barabarani bwana. Hata kama tunasema watu wa kike wanakuwa. Lakini namna ile. Acha. Huyu Malaika Cute, Malaika Cute.
Kwani peke yake? Mbona kuna wengine tu mpaka leo wapo 30 hawapandi. Yaani wao ni 30 tu.
Hao tunawajua. Hao yani hao kuna watu tunawajua.
30 tu, yani ni 30. Aendi mbele arudi nyuma ni 30.
Hao ni team 30. Yaani wako 30 hapo hapo kila siku 30 30.
Lakini kuna watu wengine wanaongea ukweli kama kina Jide anakuambia.
Tunawajua. Jide kasema tu uzuri, Miaka yangu.
Anasemaga ukweli miaka yake.
Na kweli na mtu kama Jide bado tunamuona na nguvu zake.
Ndio.
Tukimuona na miaka yake ndio maana tunakuwa surprise na wao. Sasa Jide na miaka fulani mbona bado ana nguvu hivi jamani?
Ndio.
Sasa wewe ambao unashusha miaka unaonekana mzee, ndo unajiuliza. Ndio utaanza kuambiwa mtu una hela. Hela una. Oh, mimi kumbe umri wako umekutupa mkono.
Eti.
Bora useme tukuonee huruma bwana, huyu mtu hawezi kuruka mtaro ana miaka 40.
Sasa kwa nini? Na kitu chengine watu wanasahau. Yaani mtu unakuta anadanganya kwamba yeye ana miaka kadhaa, amesahau kipindi ambacho unaanza kujitafuta, unaongea uhalisia wako.
Unasema ukweli.
Unasema uhalisia wako.
Simuona kama umesema hapa 28.
Kwa hiyo watu wanaweka kumbukumbu. Kesho una miaka mingapi? Umeshakuwa kama leo hapo umejipata, utasikia mimi nilizaliwa 2002 pale ndio nilikuwa zaliwa.
Sasa hiyo mbaya, hiyo mbaya pipipi hiyo inakujaje?
Kumbe hiyo alikuwa anamaliza darasa la 7.
Hiyo mbaya kwa sababu unakuta wewe utasema umezaliwa mwaka 98, mdogo wako kazaliwa mwaka 97. Sasa hiyo ndo mbaya. Siku mdogo wako anauliza umezaliwa mwaka gani, anasema 97.
Si mpaka mjue. Si mpaka mumjue mdogo wangu.
Mimi nina mfano mdogo hapa. Sisemi jina. Lakini kuna mchezaji mmoja hapa Bongo mkubwa.
Watatafuta wenyewe jina. Umri.
Yani mkubwa kiukubwa, yani historia yake na itaandikwa baadaye kwamba huyu ni mchezaji ambaye kafanikisha Tanzania hapa. Bendera imepeperushwa vizuri.
Hapo nimekuelewa.
Lakini huyo mchezaji umri wake ni mdogo kuliko mdogo wake. Yaani mdogo wake umri wake watu wanaojua.
Mdogo wake kwamba umri wake mkubwa, alafu kaka mtu mdogo.
Mkubwa kuliko kaka mdogo.
Makubwa.
Sasa ndo hapo madogo na nafuu. Ndo shughuli ikaanzia hapo. Kwa hiyo watu wanajishusha miaka. Kwa nini?
Na sijui kwa nini
Sasa mtu kama Feza Kessy, una sababu gani ya kusema umezaliwa una miaka 33 wakati una 36?
33?
Hii miaka mitatu inakudhuru nini?
Kwa nini? Au nini kinatoka katika mwili wako?
Alafu kuna muda tu unakubali, mbona yaishe, ingia bungeni.
Unapungukiwa nini?
Yaani unajua kuna muda wewe yani
We kubali tu kwamba mimi saizi mbakiza miaka 4 niende kwenye miaka 40.
time yangu mimi ishaisha kuvaa nini?
Muda unanikata.
Kwa tushashuhudia kuna viongozi wangapi tu walikuwa kwenye game humu. Yani sio kutusumbua, tunakubali muonekano wao kwenye game miaka na miaka. Lakini sasa hivi wamekaa bungeni wanapigwa makofi na meza zinalia hivi.
Bado.
Maisha yanaenda. Watu wametulia.
Kwa nini wewe ukatae miaka yako? Hiyo ndio tunachosema ni kitu kimoja, hujikubali.
Au umesahau?
Inabidi ujikubali.
Umesahau nani?
Ngozi.
Kinani Kidoti? Sio akatulia zake bungeni na kiongozi mkubwa, respectfully, watu wanamrespect kabisa.
Hana shida.
Wewe kwenda kusema una miaka fulani, come on jamani.
Kwa hiyo yeye amejifanya na miaka 33. Miaka ya kina Lulu huko ndo yeye yupo.
Yupo
Ni kina Birubi yeye ndo yupo huko. Wakati hao wenzake wadogo.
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 Sasa mwisho wa siku mtaitana kwenye michezo rede ya charity, michezo ya kuchangia labda watoto, mnacheza rede tena msuli unakukamata.
Ila na wengine bwana wakisema miaka yao halisia tunawakimbia. Unajua kitu chengine umri. Umri mwingine anaweza kuwa kweli ana umri mkubwa lakini mwili wake ukawa ni mdogo. Unanielewa eh? Mfano tukisema kama Vanessa Mdee. Kwa haraka haraka ukaambia yule ana miaka 30 unakataa?
Na hauwezi kukataa kwa jinsi alivyo, kwa jinsi alivyo.
Unakubali. Umeelewa eh? Lakini tokee leo hii ukaambia Welusengo ana miaka 31, utakubali?
Hapana. Lusengo alivyo vile. Namna gani? Na Lusengo naye ana mwili.
Umeona?
Ana mwili.
Kwa hiyo kuna wengine miaka yao unakuta uhalisia ila mwili unaweza ukamkataa. Ukasema hapana, unatudanganya.
Unasema bwana kama mimi watu wakiniona wanaweza kuniona mimi mimi mkubwa sana. Ama mtu mzima. Kumbe mtoto wa juzi tu hapa.
Ni minyama nyama tu muda mwingine inajazia yani.
Hamna chochote hapa. Unaonekana mtu fasa.
Umeona? Lakini kuna wengine kama kina Feza mnatudanganya.
Mtu kama Feza Kessy bwana hatudanganya.
Mnatudanganya.
Wewe wa 88, sasa mimi na miaka 36.
Mnatudanganya. Mbona bado 40 miaka 4 bado.
Alafu 36 unajua sasa kama ndo mkubwa sana unajua.
Bado.
Bado, yani bado 37, 38, 39.
Bado sana. Yeah.
Una miaka mitatu kabla ya kufika 40. Unakuwa bilionea kabisa miaka mitatu ukikaza, unakuwa bilionea kabisa.
Sasa na hata kusema hapo watoto unapata kabisa. Hata watano. Mbona Lina alijivunia miaka yake 30 na ngapi?
Sasa pipipi.
Alisema?
Pipipi. Pipipi. Huyu ana miaka 36. Hapa katikati hapa tukawa tunajiuliza dada yetu yule ambaye aliambiwa apendwe nani? Ni mpende nani yule? Ambaye bwana nguo za blue blue yule anavaga sana nguo za blue. Alishia kumwimbia nyimbo, akamwambia bwana oh, akamuita paka jina kwenye nyimbo.
Ndio.
Mshindi wa Big Brother bwana Upara sasa hivi. Naye pia alijumuishwa kwenye hiyo listi. Tusisahau bwana PCK, yule jamaa ambaye wa nchi jirani hapo. Ni mastaa wengi ambao walijumuishwa nao. Sasa hivi yupo na Chibaba. Sasa
Ana miaka mingapi?
eti 30.
Jamani, jamani. Haya bwana, ndo tunafunga kipindi kama hivi. Shout out sana kwa ambaye tayari umesha subscribe channel yetu pale mjini YouTube. Kwa wewe ambaye bado tunakuomba pale ndio mjini YouTube andika 69Mediatz uweze kusubscribe, usahau kucomment na kulike. Utakuwa umetisha kinoma, utakuwa mwanafamilia. Tuna sign out.